Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV. Yes, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BM Online TV, and I'm go by the name Charles to the mic, unaweza niita SOKOLO Sokolo Brand kutoka hapa BM Online TV. Karibuni sana, and today kwenye mastori ya BM Online TV na kudondoshia very very exclusive news ambayo imehappen today. Ai. Kama tunafahamu kwamba Maulid Kitenge ni mtangazaji wa habari za michezo na alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni inayomilikiwa na Diamond Platnumz ya Wasafi Media. Though kupitia ukurasa wa Instagram wa mtu mzima Diamond Platnumz masaa 18 yaliyopita alipost picha ya Maulid Kitenge na kuandika caption ambayo inasomeka hivi: kwanza kabisa ni kushukuru kwa mchango wako mkubwa katika taasisi ya Wasafi Media kwa kuwa nasi bega kwa bega kuanzia media changa mpaka sasa, leo imekuwa media nambari moja nchini katika kila ripoti. Hakika haikuwa rahisi. Shukran sana, na sasa nina amani ukirudi nyumbani. Mbali na ushiriki wako kwenye media, siku zote umekuwa ni kama kaka ama anko kwangu, na ninakuahidi kwenda kwa kasi ile ile ambayo siku zote umenisihi kuifanya ili kutimiza malengo ya Wasafi Media kuwa chombo kikubwa cha habari Afrika na kuzidi kulipa heshima taifa letu katika nyanja ya habari. Alafu hapa akaposti pia bendera ya Tanzania, akamtag pia Maulid Kitenge, akaandika kocha mchezaji, alafu pia aka hashtag kwa heri, aka hashtag pia icon, aka hashtag pia chumvi, alafu pia aka hashtag jembe. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambayo ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akiambatanisha na picha ya Maulid Kitenge. Huenda ukawa na maswali mengi, kwa nini Diamond ameamua kumposti Maulid Kitenge na kumuaga na kumtakia mkono wa kwaheri? Vipi ameacha kufanya kazi Wasafi Media na anafanya kazi wapi? Na this time kama tunavyojua kwamba kupitia mitandao ya Instagram ya Maulid Kitenge tunamuona akiwa na mtangazaji mwenzake ambaye alikuwa akifanya naye kazi way back pale EFM wa Kilabata huko nchini Marekani. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Bwana Francis Caesar ama Majizo ambaye ni mmiliki pia wa kampuni ya E-Digital ambapo humo ndani kuna EFM Tanzania pamoja na TVE Tanzania. Masaa kadhaa yaliyopita aliposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram ikimwonyesha mtangazaji ambaye anafanya kazi hapo Bwana Oscar Oscar akiwasili katika headquarters za EFM Tanzania, lakini pia ikimwonyesha Majizo ambaye ni mmiliki wa EFM pamoja na TVE Tanzania akimpatia Bwana Oscar Oscar mic ambayo moja kwa moja alipeleka mpaka kwa Maulid Baraka wa Kitenge. Lakini kwa chini aliandika caption ambayo inasomeka hivi: tarehe 18 Oktoba 2019 niliposti Instagram kumwaga ndugu yangu Maulid Kitenge ikiwa ni baada ya kukaa naye takribani miaka 5. Mimi na yeye tuliagana vizuri, tulitakiana heri, tuliachana kwa wema. Kwangu maisha yalipaswa kuwa hivyo. Baada ya kukamilisha yaliyompeleka kule, kocha mchezaji Maulid Kitenge anarudi tena hapa ambapo bila shaka ni nyumbani kwake. Yeye ni kati ya watangazaji wa mwanzo kabisa hapa EFM. Ni furaha kubwa sana kumkaribisha tena, tufurahie pamoja hatua tulizozifikia na kuendeleza mapambano zaidi. Lakini pia hapa chini akaweka hashtag ambayo inasomeka hivi: chumvi limewekwa tena, alafu pia aka hashtag Kitenge karudi. Huenda ukawa na maswali mengi sana unajiuliza katika kichwa chako kwamba kwa nini ameamua kuondoka, nini kimemfanya aondoke Wasafi, na wakati Wasafi this time ni media kubwa sana, alafu pia nini ambacho kimemvuta kurudi nyumbani ambapo alikuwa anafanya kazi before, baada ya kutoka huko ndio akaja Wasafi. Lakini pia kwenye caption ya Majizo amemkaribisha kwa mikono miwili, kwa sababu wakati anaondoka Maulid Kitenge aliondoka fresh kabisa, kuna ambacho kilikuwa kimemfanya aondoke, labda kulikuwa na ugomvi. Kwa Diamond pia tumeona caption ambayo ameiandika, amemtakia kila laheri na amejua kwamba amerudi nyumbani kwa sababu amemwambia na nashukuru kukuona umerudi nyumbani. Niandikie hapo chini kwenye comment unahisi nini ambacho kimemtoa Maulid Kitenge kule Wasafi na kumrudisha tena EFM sehemu ambapo alikuwa anafanya kazi before. Lakini kama bado hujasubscribe channel yetu, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea mahabari ya entertainment, siasa. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutoka hapa BM Online TV.
Kwa habari za entertainment, politics and sport, usiache kusubscribe channel yetu BM Online TV.